Eneo la fedha ni gumu sana kuweza kufanikiwa kama hauna elimu ya fedha. Na msingi namba moja siku zote wa mafanikio ya kifedha ni kwanza kuijua vizuri fedha na namna inavyofanya kazi na kanuni zake, mipaka yake, makosa ya kuepuka na namna unavyoweza kuipata, kuizalisha, kuiongeza, kuitawala na kuifanya iweze kudumu kwenye maisha yako. Lakini swali linakuja, je, ni maeneo gani sahihi ambayo unaweza ukapata elimu ya kukuwezesha kuwa na uwezo wa kuitafuta pesa, kukaa nayo, lakini pia kuiongeza na kuizidisha? Ni machimbo gani ambayo unaweza ukapata elimu ya fedha? Ni maeneo gani nyeti ya muhimu ambayo ukiangalia huko hayawezi kukuangusha kabisa kama utaamua kudhamiria kujifunza elimu ya fedha? Leo nitakufundisha machimbo matano ya elimu ya fedha ambayo ukiyazingatia yatakusaidia kukuwezesha kupata elimu ya fedha itakayokufanya uweze kufaulu zaidi kwenye eneo la fedha kuliko hata degree au masters au PhD ya maisha yako. Karibu sana. Okay, karibu tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu, na leo nakukaribisha katika channel hii na nakuhakikishia kwamba unapokuwa kwenye channel hii ni eneo salama kabisa ambapo unajifunza elimu ya fedha, namna ya kupata, kutunza na kukuza, kuongeza na kuzidisha kipato chako. Lakini leo tunajifunza nini hasa? Tunajifunza machimbo makubwa matano au maeneo makubwa matano ambayo ukiamua kuzama kujifunza elimu ya fedha utakuwa ni bora zaidi, na elimu hii itakusaidia kuweza kuboresha maisha yako na kuishi maisha makubwa. Karibu. Eneo la kwanza ni eneo linaloitwa vitabu. Vitabu. Kwenye vitabu tunasema hivi, vitabu ni kama kioo, kinakusaidia kuyamulika maisha yako na kuyafanya uone nini kilicho bora unachotakiwa kukipata. Vitabu vinafunua siri nyingi ambazo watu wengi hawazijui kuhusu maisha. Vitabu vitakusaidia kujifunza kuhusu elimu ya fedha. Vitabu vitakusaidia kujifunza kuhusu namna nzuri ya kuepuka madeni na mikopo mibaya. Watu siku hizi wanaingia kwenye mikopo mpaka inaitwa mikopo ya kausha damu. Wanaishi maisha ambayo hawana uhakika nayo kutokana na changamoto ya kukosa elimu ya fedha. Elimu ya fedha imejificha kwenye vitabu. Jifunze, soma vitabu, soma vitabu kwa bidii, soma vitabu bila kuacha. Biblia inatuambia kwamba kwa kusoma vitabu unaweza ukapata uzima. Kwenye eneo la fedha, usipokuwa na elimu ya fedha itakuwa ni vigumu kuweza kufanikiwa na kutimiza ndoto za maisha yako. Kwa chimbo namba moja, soma vitabu kwa bidii sana. Matajiri wote tunaowajua wanasoma vitabu. Akina Warren Buffett wanakwambia kwa siku anaweza kusoma mpaka masaa 6. Kimwangalia, kimfuatilia, ukimsoma. Bill Gates naye anasoma vitabu kwa bidii. Unaambiwa popote alipo mara nyingi sana waga anakuwa na kitabu. So vitabu ni siri mojawapo ambayo matajiri wanaitumia kuendelea kujijenga na kutengeneza utajiri wao. Je, wiki hii umesoma kitabu gani? Je, mwezi huu umesoma kitabu gani? Je, mwaka huu mpaka sasa umeshasoma vitabu vingapi? Soma vitabu kwa ukombozi binafsi wa fikra zako. Hakika hautakamatika kabisa katika maisha yako. Chimbo la pili ni chimbo gani? Chimbo la pili ni chimbo inaitwa YouTube. YouTube ni mojawapo ya machimbo bora sana ambayo unaweza kujifunza elimu ya fedha kwa uaminifu. Kwenye YouTube kuna walimu mbalimbali, kuna walimu na wakufunzi wengi wamefundisha elimu ya fedha, wamefundisha kuhusu uwekezaji, utafundishwa kuhusu madeni, utajifunza kuhusu akiba, utajifunza kuhusu nidhamu ya fedha, utajifunza maeneo mengi. Na moja ya vitu ambavyo naweza kukushauri leo, subscribe channel zinazohusiana na mambo ya fedha, ikiwemo hii ambayo unaitazama video ya leo. Kama hujasubscribe kwanza, hebu bonyeza kitufe pembeni yako cha kengele, lakini pia usisahau kubonyeza hiyo bell notification ili uwe wa kwanza kupata content mpya tutakapokuwekea zilizo na utamu na uzuri namna kama hii unaoipata leo. Kwa nini YouTube? Ni kwa sababu YouTube ni maeneo ambayo kozi tunazofundisha kwenye madarasa ya kulipia huko kwenye maeneo kama Facebook, Na maeneo kama Telegram na maeneo kama WhatsApp. Ni maeneo ambayo tunafundisha masomo ya malipo, watu wanalipia huko. Sasa the secret is, yale masomo tunayofundisha huko tunapoyaleta huku YouTube, wewe unayapata bure. So ni siri ambayo ukijua, kuna wakati mwingine unaweza ukaokoa pesa kwa kuweza kuendelea kujifunza vitu ambavyo usingevipata kwa urahisi. YouTube ni chimbo la kujipatia elimu ya fedha. Eneo gani lingine au chimbo gani lingine ambao utapata elimu ya fedha? Ni chimbo linaitwa semina, makongamano na maeneo ambapo mafunzo na elimu ya fedha inatolewa. Nenda wewe jifunze, jipangie kila mwezi, kama sio kila muhula, kila likizo, nenda kajifunze elimu ya fedha. Wakati wa likizo wengine huwa wanaenda kutafuta wapi wateketeze pesa. Wewe wakati wa likizo nenda katafute ni wapi ujifunze elimu ya fedha. Hii itakuwa ni tofauti sana. Tofauti nyingine ambayo inasababisha au inaleta tofauti kati ya maskini na matajiri ni kwamba maskini wanatumia muda mwingi kuteketeza pesa, lakini matajiri wanatumia muda mwingi kutengeneza pesa na kujifunza kuhusu pesa, namna inavyofanya kazi na kadhalika na kadhalika. Na wewe jifunze, jitahidi, wekeza nguvu na muda kutafuta kujifunza semina za elimu ya fedha. Nenda nje ya nchi kama unaweza, nenda maeneo mbalimbali, nenda kwenye international business conferences, learn more. Ndio maana kwenye moja ya kauli mbiu yangu katika makala mbalimbali ambazo naziandika kupitia YouTube, kupitia Instagram mostly na WhatsApp, mwishoni huwa naweka kauli mbiu kwamba learn more to earn more. Kadiri unavyozidi kujifunza zaidi ndivyo unavyoongeza wigo wa kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo learn more to earn more. Hiki ni kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kukifahamu na ujifunze na ukiishi, kitakusaidia sana. Nenda kwenye makongamano ya seminar, utatengeneza connection, utakutana na watu, utatengeneza watu ambao wanaweza wakakufaa kwenye safari ya maisha yako. Kwa hiyo chimbo lingine ambalo ni la muhimu ni hilo. Eneo la nne ni eneo ambalo tunaita tafuta watu waliokutangulia, kwa maana kwamba uwe na walimu binafsi, personal coaches, mentors, watu ambao watakuwa wanakufundisha, kukuelimisha, kukuelekeza na kukuwajibisha katika masuala mbalimbali yanayohusiana na fedha. Kila mtu mkuu unayemwona duniani alitengenezwa. Kila mtu mkuu unayemwona duniani ana watu nyuma yake wanaomfanya aweze kuendelea kukua na kuwa bora. Kama kweli una ndoto kubwa, una malengo makubwa, una maono makubwa, usipuuze kabisa hata kidogo juu ya swala la kujitafutia wakufunzi binafsi, makocha na mamenta wa kukumenta ili kukuwajibisha na kukupa discipline itakao kuwezesha kuwa mtu bora mwenye kupiga hatua bila wasiwasi. Utamshirikisha kuhusu malengo yako ya kifedha, kuhusu mambo ya biashara yako, ili kujua nafanyaje ili kutoka mahali kwenda mahali. Itakusaidia pia hata utakapokuwa unahitaji kuingia kwenye mikopo, hata kuelimisha. Mikopo ya namna moja mbili tatu huwa ni mikopo mizuri. Mikopo ya namna moja mbili tatu ni mikopo mibaya, inaweza ikakusababishia biashara ikayumba au ukashindwa kabisa kupiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu tunapiga hatua kwa kufanya mambo sahihi na tunarudi nyuma kwa kufanya mambo ambayo sio sahihi, ambayo kitaalam tunaita ni makosa au mistakes. Ukiwa na mtu wa kukukochi na kukumenta, makosa yatakuwa madogo, then maendeleo na hatua zitakuwa za uhakika zaidi. Eneo la mwisho kabisa ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya kujifunza elimu ya fedha, jiunge na vikundi mbalimbali vya watu wanaojifunza elimu ya fedha. Kama ni group la WhatsApp ambalo linafundisha elimu ya fedha, kuwa very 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 careful, kuwa makini kujifunza, kwa sababu kuna watu hapo kwenye vikundi vya michezo wanafuatilia kwa ukaribu mambo ya michezo, wanafuatilia zaidi mambo ya sanaa, wanafuatilia vichekesho, mambo ya comedy, wanafuatilia zaidi mambo ya udaku, umbea mtandaoni na kadhalika. Lakini wewe kuwa tofauti. Vikundi vya namna hii, jiunge vile vikundi vinavyohusu mambo ya fedha. Itakusaidia wewe kujijenga na kujiboresha na kuwa mtu bora ambao utakuwa kila siku uko updated, kwa sababu tunasema if you are not updated you will be outdated. Kama hautakuwa mtu mpya basi utachoka, au kama sio kuchoka basi utakuwa ume expire, haupo tena katika eneo litakalokuwezesha kupiga hatua.
Vizuri. Kwa hiyo ukiyazingatia haya, ukawa mtu wa kusoma vitabu, ukawa mtu ambaye utahudhuria seminars, lakini pia ukaingia kwenye chimbo la YouTube, lakini pia ukawa ni mtu ambaye una watu wa kukusimamia, watu wa kukuelimisha, watu wa kukuwajibisha, lakini mwisho wa siku ukawa na vikundi vya watu wenye nia moja kujifunza zaidi elimu ya fedha, basi itakusaidia kujijenga na kuwa mtu wa tofauti. Kwa mfano, kama wewe haupo kwenye magrupu yangu ambayo nafundisha elimu ya fedha, basi unakosa vitu vizuri vya muhimu sana. Ufanye nini? Chukua namba yangu kwenye description hapo, halafu utanitafuta, kisha nitakusaidia kuweza kujiunga kwenye darasa hilo, uwe unapata maudhui bora ya elimu ya fedha. So far wewe ni mtu mkuu, unaweza kufanya mambo makubwa. Ndio maana siku zote nasema learn more to earn more. Jifunze zaidi ili kuwa bora zaidi na kupata vitu vikubwa zaidi. Mwisho wa siku, ishi maisha makubwa. Thank you very much. See you next time. Lakini chimbo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba unatakiwa kuwa mtu mwenye ndoto za kuishi maisha makubwa. Kwa hiyo utatafuta wakufunzi ambao watakuwa wanakufanyia mentorship. Kivipi? Kila mtu mkubwa unayemuona hapa duniani alikuwa na mtu mkubwa nyuma yake aliyekuwa anamuonesha njia. Tafuta kocha, tafuta mentor, tafuta mtu wa kukuwajibisha, kwa sababu tunajifunza vitu kutoka kwa watu na tunapoteza vitu kwenda kwa watu. That is the point. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kukufanya kuwa mtu mkuu ni makocha, mamenta na watu wa usimamizi. Tafuta kocha wa kukusimamia kwenye eneo la fedha. Tafuta kocha wa kukusimamia kwenye eneo la biashara. Huyu mmoja anaweza pia akafaa kwenye fedha na biashara. Lakini kuna wengine wanaenda mbali zaidi. Wengine wanakuwa na makocha wa kiroho. Hii hapa ni compulsory, kwa sababu yule ambaye anakuguide katika mambo ya imani, kwenda kanisani au msikitini.